Kikundi cha Umoja ni Nguvu chenye makazi yake kata ya Kikongo Kibaha Vijijini mkoani Pwani kimeiomba serikali kurejesha madaftari ya kuorodhesha watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi ili waweze kufikiwa kwa urahisi. Mwalimu wa kikundi hicho Kadiri Simba ameeleza hayo mwishoni mwa wiki mbele ya mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini Humoud Abu Jumaa kwenye hafla fupi ya kugawana fedha baada ya kumaliza mzunguko wa mwaka mzima kwa wanachama wa kikundi.
Wale watoto wameondoka na FHI 360, wale watoto wameondoka na WAMATA, wale watoto wameondoka na Pamoja Tuwalee. Mashirika yote hayo yalikuwa kauli mbiu yao ni kuwasajili watoto, na siku ya siku jamii ni watoto wetu kufanya vitu kama hivi. Hata mimi napata changamoto katika vikundi, naamini hichi ni kikundi bora, diwani atajua. Vikundi vingine kutokana na jiografia na mazingira yalivyo vimeshindwa kuendelea, lakini kikundi hichi kinafanya vizuri. Naomba Mheshimiwa mbunge, kwa nafasi yako mkumbushe aidha waziri mwenye dhamana alifanyie kazi hili, wakumbushe watu wa ustawi wa jamii wilaya walifanyie kazi hili, tuwe tunaendelea kuwasajili, tuwe tunaendelea tunawatambua kiukweli, si watoto wa Camfed, si watoto wa Plani na si watoto wa mashirika mengine hayo. Na bahati nzuri mama mlezi amesema hapa anaomba umwachie jimbo, na akasema yeye anafanya kazi na Camfed. Camfed ipo huku chini, ni wahudumu, tufanye kazi kama tulikuwa tunafanya kazi kipindi cha mashirika, halafu hii kitu inakuwa chepesi. Hata wewe mheshimiwa mbunge ukija kwenye ziara zako za vijiji unaweza ukaongea ukamaliza. Akasema naombeni watoto walikuwa katika mazingira hatarishi ili ni wasiweze kutoa misaada, sio misaada mingine tu tunatugia sisi wanajamii, inakuwa jepesi. Asanteni sana.
Akizungumza na wanakikundi hao, mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini Humoud Abu Jumaa hakuwa nyuma kutoa nasaha mbalimbali kwa wanakikundi.
Nyinyi mmefanya kazi hiyo hiyo kupitia ilani yetu ya uchaguzi. Kwa kweli nawapongeza sana, mmefanya kazi nzuri. Nimepata shida kidogo wakati amekuja kuzungumza, tamani afike mwisho azungumze nielewe vizuri. Sasa hapo kidogo imenipa tabu, lakini ningependa sana wazungumze watoto wao, ningepata picha ningejua nini cha kufanya, lakini baadaye tutazungumza. Lakini niwapongeze vile vikundi ambavyo vinawasaidia. Kikodeti ni kikundi ambacho miaka mingi nimeingia hapa bungeni kwenye jimbo hili nakisikia kinafanya kazi nzuri, kila mahala kinagusa kusaidia wananchi wetu. Kwa kweli nawapongeza. Lakini nirudi na nyinyi kuwapongeza kikundi hichi. Leo kuna vikundi vingine vishakufa, lakini nyinyi mko imara takriban miaka 7 sasa, na mlianza na wanachama 13, lakini sasa mmefika karibuni 37 na 17 kina baba, lakini 20 kina mama. Na hii msiogope kina baba, takwimu za dunia zinasema kina mama ni wengi zaidi, kina baba wachache.